Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mmoja huko Uingereza huwa nasema msipoitikia mimi nitakomba zote pamoja na kina Sheikh Mansur na kina Sheikh Isa. Basi yeye anasema, yeye huwa ananiambia akishaona video mpya tu kabla sijatoa salamu anasema yeye huwa anaitikia kwanza ili nisije nikakomba zote. Anasema Sheikh, huwa unatuambia kwamba tukikaa kimya baada ya salamu utachukua zote 80. Sasa anambia mimi nikishaona video mpya tu kabla hujatoa salamu basi huwa naitikia wa alaikum salam wa rahmatullah. Sasa sijui akina Sheikh Mansur wako hapa atatuambia, sijui anapata thawabu au hapati. Basi hiyo pia ni kheri, ni katika kheri. Kwa hiyo nafikiria mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Leo tunaleta somo linalosema sifa za wanaosali wanafiki, sifa za wanafiki wanaoswali, sifa za wanafiki wanaoswali. Unaweza kujiuliza maswali mengi kwamba hivi hutokea mtu akaswali alafu akawa ni mnafiki? Naam, na hili watu wengi hatulifahamu. Nitatoa darasa hili alafu nitataja na kitabu, sababu inaweza kaonekana kwamba ni jambo jipya sana kwa watu. Sifa za wanafiki wanaoswali. Ukiondoa ile aya fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, au ukiondoa ile innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, hiyo pia imo katika sifa za wanafiki, lakini ziko sifa sita. Mwenye kuswali akiwa na sifa hizi sita, basi ajijue kwamba yeye anaswali lakini ni mnafiki katika swala yake. Na tumeona tuleta darasa hili ni muhimu zaidi kwa sababu swala inabidi tuswali kila siku. Ukihitaji maelezo haya, tafuta kitabu kinaitwa Kitabu Salati. Kitabu Salah ni kitabu cha Ibn Qayyim Jauzi. Kwa kitabu changu mimi, nenda ukurasa 248 utayakuta haya maelezo yapo pale kwa kitabu changu. Lakini kitabu Salati cha Ibn Qayyim Jauzi, kitabu kizuri sana. Naam. Sifa ya kwanza ya watu ambao wanaswali lakini wanafiki, sifa ya kwanza, idha qamu ila salati qamu kusala, au unaweza kusema alkasalu inda alqiyami ilaiha. Alkasalu inda alqiyami ilaiha ni uvivu wakati wa kusimama kwenda kwenye swala, ni uvivu wakati wa kusimama kwenda kwenye swala. Na kwa maana nyingine ni uvivu wa kwenda msikitini baada ya adhana kuadhiniwa. Unaweza kuleta pia kwa maana hiyo, adhana imeadhiniwa, umeisikia, hauna sababu za kisheria za kuzuia kwenda msikitini, halafu ukaenda mpaka raka ya kwanza, raka ya pili, au upo msikitini ikama unaisikia, lakini ukaamua kwanza kusikiliza simu. Huo ni unafiki. Alkasalu inda alqiyami ilaiha, uvivu zama za kusimama kwenda kwenye swala. Unakuta mtu yuko msikitini lakini anasimama kwa uvivu mpaka ile safu ya kwanza inajaa na mtu aliotoka nyuma yake kuijaza, yeye hajafika safu ya kwanza. Ukiwa na sifa hiyo, basi ujue una alama katika alama za unafiki kwa wenye kusali. Alama ya pili, muraatu nasi fi fi'liha. Muraatu nasi fi fi'liha ni kuwaonyesha watu katika kuifanya hiyo swala, ni kuwaonyesha watu katika kuswali. Na sisi tuna kanuni moja, ukiwa unaswali sunna nyumbani kwako, unaswali kwa Sura fupi fupi, lakini ukija mbele za watu ndio unaziswali kwa sura ndefu ndefu. Ibn Qayyim Jauzi katika kitabu chake anasema hiyo ni alama katika alama za unafiki wa wanaoswali, muraatu nas, kuonyesha watu. Na wako baadhi ya watu wanaswali kwa sababu matajiri zao wanaswali, akifukuzwa kazi anaacha na kuswali. Huyu mtu anahesabika kuwa ni katika wanaoswali lakini wanafiki. Sifa ya tatu ya sifa ya wanafiki wanaoswali, taakhiruha, ni kuichelewesha swala, kuiswali mwisho wa wakati. Kuichelewesha swala, kuiswali mwisho wa wakati. Yaani una shughuli zako unafanya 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 unafanya, unasubiri magharibi kabla dakika 10 ndio unaswali, unasubiri magharibi kabla nusu saa ndio unaswali. Adhuhuri unasubiri hivyo, inakwenda inakwenda mpaka saa 9 na nusu ndio unaswali adhuhuri. Hiyo ni katika alama za unafiki kwa wanaoswali, wataakhiruha, kuichelewesha. Sifa ya nne ya unafiki wa wanaoswali, naqaruha. Naqaruha ni kudokoa, kuiswali swala kwa kudokoa. Allahu akbar, sema Allahu liman hamida Allah, yani hutulii katika nguzo. Na mara nyingi watu huwa hawatulii kwenye sehemu mbili, watu huwa hawatulii kwenye itidali, watu huwa hawatulii, na katika kikazi kati ya sida mbili watu huwa hawatulii. Mara nyingi sana mtu anainuka samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. Sasa hapa sio hata tasbih kasema wakati gani? Samia Allahu liman hamida, Allah, hutulii. Naqru anaita ni kuidokoa. Unakuta mtu anatoka kwenye sijida, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi nyiraji hata rabbana walakal hamdu umeisoma kweli wakati huo? Au rabbi ighfirli, hata hiyo yani, kiwa kudokoa sala ni alama za unafiki kwa wanaosali. Alama ya tano kabla ya sita, wa qillatu dhikri llahi fiha, wa qillatu dhikri llahi fiha, na uchache wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye swala. Wa qillatu dhikri llahi fiha, na uchache wa kumtaja Mwenyezi Mungu katika sala. Hiyo ni katika alama za unafiki. Mtu ambaye anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu kwa uchache ni yule ambaye ni msafiri mathalan, ni mgonjwa mathalan, ni mtu yuko kwenye vita mathalan, mtu anayekwenda mahakamani mathalan. Lakini wewe ni mzima kabisa, kwa nini usilete nyiradi za kutosha? Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu la mani. Soma nyiradi za kutosha. Ukiwa kwenye shida lete nani zako, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Lete nyiradi nyingi. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio wakati pekee bora wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ndio nafasi pekee bora ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini unaleta kivimkato mkato? Hiyo wanasema ni miongoni mwa alama za unafiki wa wenye kusali. Alama ya sita na ya mwisho, watakhalufu an jamaiha an jamaatiha, watakhalufu an jamaatiha, na mtu kuzikosa jamaa za swala. Watakhalufu an jamaatiha, na mtu kuzikosa jamaa za swala. Kwa nini huhudhurii swala za jamaa? Kwa nini? Kwa hiyo tukijiona tuna sifa hizi, tujue sisi tunaswali lakini bado tuna tatizo la kuwa ni wanafiki kwenye swala. Kwa hiyo nimeona nizilete hizi ili tuingie tuswali vizuri. Kiyama kule, ibada ya kwanza kuhesabiwa kiyama ni swala.
Awalu ma yuhasabu bil abdi yawm alqiyama as-sala, ibada ya kwanza mtu atahesabiwa kiyama ni swala. Hatuisali vizuri, tuache unafiki. Somo letu linaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.